Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mtazamaji, ni wakati mwingine ambao nataka nikujuze katika kitu ambacho ni cha ajabu na cha kushangaza sana, lakini uko na mimi Amsadat, na leo hii nataka nikwambie mwanamke aliyetumia mbegu za kiume za mwanaye aliyefariki kupata wajukuu. Yaani ni vitu vya ajabu sana duniani mtazamaji, lakini huyu mwanamama alifanikiwa. Iko hivi, miaka miwili iliyopita Rajashri Patil alipoteza mwanawe wa miaka 27 aliyefariki kutokana na saratani ya ubongo, huku akipata changamoto za kuweza kuishi bila mwanaye Rajashri. Alitumia shahawa ya mwanaye ambaye alikuwa hajaoa iliyohifadhiwa ili kupachika mimba mwanamke mwingine aliyeikuza. Hatua hiyo ilifanikiwa na mama aliyepachikwa mimba hiyo akajifungua pacha. Rajshri amemtaja mmoja ya mapacha hao jina la mwanaye. Hiki kisa kisichokuwa cha kawaida cha mwalimu mwenye umri wa miaka 49 kutoka India ambaye alikabiliana na changamoto za kila aina ili kutomsahau mwanawe aliyefariki akiwa na umri wa miaka 27 kutokana na saratani. Akasaidiwa na mama aliyekubali kupachikwa mimba hiyo kwa lengo la kulipwa. Mwanamke huyo alifanikiwa kupata watoto wawili, mmoja akiwa mvulana na mwingine akiwa msichana. Amesema kuwa ni njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa mwanawe anaishi baada ya kufuzu kutoka chuo cha uhandisi cha Singdad mjini Pune. Mwanawe Rajshri Prathamesh alielekea mjini Ujerumani mwaka 2010 kusomea shahada. Mwaka 2013 alipatikana na uvimbe wa ubongo na kufariki mwaka 2016. Lakini mbegu zake za kiume zilihifadhiwa na baadaye kutumika kumpachika mama wa mimba za biashara aliyejifungua mapacha hao. Nimepata mwanangu Pramesh, mamake Rajshri Patil aliambia BBC. Nilimpenda sana mwanangu, alikuwa mwelevu sana shuleni na alikuwa akisomea shahada katika uhandisi nchini Ujerumani alipopatikana na uvimbe huo ikiwa ni awamu ya 4 ya saratani katika ubongo. Madaktari walikuwa wamemwambia Pramesh kuhifadhi shahawa yake kabla ya kuanza matibabu ya kutumia kemikali na miale, alisema. Hivyo ndivyo aliweza kueleza huyo mama. Pramesh ambaye alikuwa hajaoa alikuwa amemchagua mama na dada Dinashri kutumia shahawa hiyo baada ya kifo chake. Wakati huo Bi Rajshri hakubaini kwamba hiyo itakuwa njia ya kumpata mwanawe. Shahawa hiyo ilihifadhiwa, ilichanganywa na yai ambalo halijajulikana mwenyewe na kupachikwa kwa kizazi cha mwanamke anayefanya biashara ya kukuza mimba. Baada ya mwanawe mwenye umri wa miaka 27 kufariki kutokana na saratani ya ubongo miaka miwili iliyopita, Rajshri alikataa kuomboleza na badala yake alitumia shahawa hiyo ya mwanawe kupata wajukuu hao. Mapacha hao walizaliwa Februari 12 na Rajshri aliwapatia majina ya Prathamesh baada ya jina la mwanawe la Pressure, zawadi ya Mungu, yani likimaanisha hilo jina zawadi ya Mungu, huku akisukuma na lengo la kumpata mwanawe Dr. Supriya Pranik ambaye ni mtaalamu wa IVF katika hospitali ya Saidri. Alisema hivyo. Alisema mbinu ya IVF ilikuwa kitu cha kawaida, lakini kisa hiki kilikuwa cha kipekee kwa kuwa mama aliyekuwa na huzuni alitaka kumpata mwanawe kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo mtazamaji, hivyo ni jinsi ilivyokuwa katika huyo mwanamama ambaye aliweza kumrudisha mwanawe au kurudisha kumbukumbu ya mwanaye kwa kutumia shahawa ya mwanaye aliyefariki na kupachika mimba ili kupata mtoto kupitia hizo shahawa za mtu aliyefariki. Mtazamaji, basi unaweza ukatoa maoni kupitia hapa. Samahani kama umeweza kukereka kwa jinsi nilivyosoma, hivyo ndivyo ninavyoweza kusoma, nisamee. Basi ulikuwa na mimi Amsadati, naweza nikakuaga kwa kusema bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.